Utabandika sufuria na kutia mafuta kiasi, kisha usisubirie mpaka mafuta yapate moto, maanake hizi tambi tunazikaanga. Kwa utatia tambi zako. Natumia aina hii hapa, ile unaweza ukatumia aina yoyote, lakini ziwe tambi za kukaanga. Kisha utakuwa unakoroga mpaka rangi itakapobadilika. Wakati zinaendelea kuiva, tutatia iliki. Utatia kidogo tu kwa sababu iliki ni kwa ajili ya harufu. Alafu tutaendelea kukoroga. Utaendelea kukaanga mpaka upate rangi unayoipenda. Kwa mfano mimi hapa, hii ni rangi nzuri sana kwangu. Yaani usizikaange mpaka zikawa nyeusi sana, maanake kwanza hazitopendeza, alafu zinaweza zikawa chungu. Kwa hiyo ukishapata rangi kama hivi nzuri, utatia maji. Maji ni kulingana na wingi wa tambi ulizotumia. Kwa mfano mimi nimetumia tambi kidogo tu, kwa hiyo nitatia maji kidogo. Tutakoroga vizuri, alafu tutatia sukari. Kwenye kutia sukari sasa hapa inategemea kama unapenda tambi ziwe tamu sana, utatia sukari nyingi. Lakini mimi napenda tu sukari kidogo, kwa hiyo nitatia tu kama kijiko kimoja na nusu, alafu inatosha. Alafu utaacha ichemkie mpaka maji yatakapokauka, ndio tambi zako zitakuwa tayari. Kama una zabibu pia ungetia, itapendeza. Lakini mimi napenda tu hivi hivi plain kwa sababu ni bado ni nzuri. Ila kama unapenda utatia hata zabibu na itakuwa sawa tu. Baada ya muda utaona maji yamekauka vizuri kama hivyo unavyoona. Sema mimi nitaka kuzidisha maji kidogo, lakini haina shida. Kwa hapa tambi zako sasa hivi ziko tayari. Tambi sasa ziko tayari. Unaweza ukala kama futari au asubuhi. Mimi napendaga sana kula hiki chakula kama futari. Kama umependa recipe hii, usisahau ku like, comment, kusubscribe na kushare kwenye channel yangu. Tukutane tena kwenye video inayokuja.